Most valuable artist, The most expensive Sanaa Shamba artist ni MK.
Valuable ama the most expensive. In terms of
In terms of the payment, in terms of the market price ya MK
ile cheda ambayo anaitisha, ile cheda ambayo anaitisha kufanya show, Ama ndio maana sasa hivi washikaji wengi hawezi kuafford MK.
kufanya show. Not that they can't afford MK, but the price tag ya MK ni kwamba MK ameset standard. Hata mimi MK nikimuita show ananiambiaga, "Gets do yangu ni hii."
Ikishuka zaidi hapo
Staki. Yes, staki. Yes.
So tukiopanga kulingana na cheda ilivyoingia, nafasi ya kwanza mweke MK, Nafasi ya pili Makamanda, nafasi ya tatu Nafasi ya tatu
Ehe, nafasi ya kwanza ni MK. Makamanda. Yes, Makamanda pia wana price tag yao. Si mara moja nimeongea na Kubwa, price yao ni hii. Hata kama nyinyi ni washikaji wa Kubwa, Kubwa atakwambia Ghetto ni mshikaji wangu, lakini hii ndo market price ya vijana.
Bei isipite pande hizi.
Yani bei isishuke hii. Hii ndo market price. Na kitu ambacho napenda na Kubwa ni kwamba ana tamaa. Ana tamaa.
Yeye wewe bana, bora ufike bei.
Ukishafika bei, ana mambo mengi Kubwa. Vijana watakuja. Umeelewa eh? Yeah.
So nafasi ya pili Makamanda, Nafasi ya tatu
Nafasi ya pili Makamanda. Nisaidie.
Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Kwa kawaida manze, manewcomer, sub button ndio hiyo hapo. Tap it, tap it manze. Then let's jump into the video. So, mmecheki hiyo clip nimeiweka hapo at the beginning of the video. That's if I'll remember to put it. MK is widely regarded as the most expensive artist wa Sanaa Shamba, and not in terms of cash ama nini, not in terms of cash alone, but like generally tu vile msee amejivalue nini nini. Like ukitaka kuje show yake, ukitaka kuje show yako, kuna do fulani tu lazima umkanje, which ni either hiyo ama z. Respectfully manze, unakumbuka there's this certain lines za MK ati 10K for a show, kwani una wazimu? Heri mnisikize tu kwenye simu. Manze, hiyo line ina slap manze, knowing what he means as an artist manze, 10K for a show, hiyo ni matusi sana. Na MK ni msanii amejitambua, anajielewa, like mi hawezi disrespect hivyo, as if I'm not the greatest artist Kenya has ever produced. By the way, that is true manze, that is true. At the moment I'm yet to see a general threat kwa MK in terms of talent. Like acha nsianze kuglaze hapa so far, hata sikuglaze manze, ni kustate to the facts man. Like this nigga creativity yake iko na another level, another level, like z. Kwanza hiyo kupata feature kubwa ya Kalamoto, and then instead of doing a regular dancehall trap song yenye ni rahisi ipate views vibigi, he goes in and meditates and comes out with the most complicated song manze yenye, ah shit manze, salute to that man, which turned out to be the first 10 over 10 song in Kenya kwa ratings zangu, and I really feel that way. I still feel that way up to now manze. Hey, the lyricism on this kid manze, like see, na pia kitambo nilikuwa nafikiria yes si lyricist, but z nigga knows what he's doing. Kuna hizo mangoma zenye hagoingi in sana because hizi hazihitaji lyricism, alafu kuna zile zenye ana go in sana juu hizi saa ndio za mabars. Like the nigga is hip hop, 100% hip hop. Yes, anaimba most of the time anaimba, but the nigga is hip hop. Anaweza kaa ende bar for bar with the giants manze. Kanono Khaligraph Jones manze. Like Kali haezani, let's just be honest. Kali haezani, Octo haezani, King Kaka haezani, Tox, come on. Only more, Who else? Who else? Nani, nani, nani? Tajeni wasanii, tajeni wasanii hapo kwa comments manze, na mnajua wote hawezani. Hata huku Coast, there's this guy Pelzy. Huyo ndio at least nimeona, ye naweza mweka number 3 kwa Coast wangu after nini? After nani, MK obviously the goat, na nani anaitwaje huyu mwingine, mbona namsahau? And the nigga been all over the place recently, Mtalibani Halisi. Bas, Mtalibani Halisi amebonda manze, nilipitia catalog ya huyo jamaa, like this nigga manze anajua hii rap shit na anataka kuichukua by force, mpende msipende. Like hiyo hunger ya artist, ya rapper akikuwa new to the game, Mtalibani Halisi ako nayo kabisa, and that's a great quality to have manze, especially If you really wanna be a rap superstar, live hard, big cars. Nye, I'm such a hip hop nerd manze. Wenye wamerecognize hiyo flow nimepiga, hiyo ngoma nimepiga manze, andika hapo kwa comments man, nitakutii. Said you wanna be a rap superstar. Hiyo hiyo yenye nimepiga. Ah, nitakutii manze, nitakutii. Nitajua wewe unasikizanga hip hop all over the world manze. Ah, now let's go back to Mombasa manze. Hatuko kwa world hip hop, tuko kwa Mombasa, especially MK. Sitaki, nimejaribu ku name artists wenye I'm trying to even consider wanaweza rise up against MK, but no, they always fail in one plot. Either msee ni lyricist sana lakini hana creativity, ama msee ni creative na hana lyricism, ama wako na both kama Makamanda but in very short supply yenye haiwezi fikia MK. Makamanda by the way ndio artists wengine pia nasikia au ndio like the second most expensive Sanaa Shamba artist, even though wako na more subscribers than MK, wako na more numbers than MK, but kuna venye MK amejitambua, sijui niseme amejitambua ama anajijua, like anajua what he has, hiyo talanta yake is really something special na ameiwekea bei fulani na he's not willing to bargain lower than that. You gotta respect that manze, you gotta respect mse anajijua, mse anajua worth yake na ameiweka hapo nje na amekataa kugo under, amekataa kabisa. Ain't no bargaining, heri nidedi njaa kuliko nipige 10K for a show manze, nyi mna wazimu. Heri mnisikize tu kwenye simu. Ah. Napendanga hizi mabars zenye it's not necessarily a bar, but it's like mtu ana respond to a real life situation kwa ngoma, but in a cheeky way manze, in a tongue in cheek way, not necessarily hapo straight up kwa tusi ati oh fuck you nini nini nini, anaiweka tu nini nini, hey, are you nuts manze, umechizi? Like hata huyo msee mwenye alimuoffer hiyo 10K akisikia hiyo nini anaona tu wenyewe mimi nilikuwa mjinga manze, nilikuwa mjinga sana. But hiyo self worth man, hiyo kitu inaweza saidia wasanii wengi sana. Like mjijue, know who you are, know your value, know your worth, and don't be willing to go below just to impress anybody. Like manze, ukishajijua unajijua, unafaa kukatilia hapo, unafaa kubonda man, ufai kuwa ready to make any type of compromises at all, at all, because manze, the moment you start making compromises, ndio the moment these labels and these show promoters, sijui my event planners, sijui bookers or managers, au the moment wakisi compromise washaona weakness manze, and they go prey on it, they go prey on it. Soon utajipata unakubali hata 500 for a show, na ni msanii mbigi hadi unashangaa ai, kwani kuliendaje man? So manze, mkue tight, mkue rada manze, mkue aware. And before I end this video, acha nirudi kwa Makamanda kiasi. Now Makamanda, the youngins, they really youngins manze, ni wa junior sana. Na hii Sanaa Shamba, it's a label, si ndio? It has to be a label. Nasikia ni distribution company, but I really think it's a label juu wako na nini zao on these artists songs, na pia wanawaambianga waseme Sanaa Shamba kwa madoba zao, so it's like ni brand wanaipush out there. So I'm going to assume it's a label and I'll be treating it as such henceforth. So hii Sanaa Shamba na Makamanda, they really could be taking advantage of them boys manze, 'cause ase ni wa young, ni wa young manze. Naweza tamani kuona contract yao inakaaje man, nipitie pitie manze, give my one twos manze, because as tumeona ma contract za Kenya, ai ai ai, contract ya Black Market vile ilikuwa fucked up, contract ya Grandpa Records vile ilikuwa fucked up. Sasa na imagine these young teenagers from Mombasa wamesainiwa into this label, label yenye inakaa to be so stingy, so money grabbing that MK lazima a enforce boundaries zake, lazima zi enforce, like si kitu ndogo, like kitu mnajua bei ni hii, we ain't going lower than that. Like ndio mtu uone ame enforce boundaries zake, inamaanisha most likely somebody tried to test them, somebody tried to cross them, alafu ndio akaonyesha manze, unaweza vuka places zingine lakini hapa uvuki. That's what it looks like. That's how it appears to the world. That's how it appears to us who are viewing. And to be honest, that's haufai kwa label inakutishia hivyo manze, especially if you are this young. Msikubali hii shit ya percentages, msikubali a 360 deal where the label owns everything. But maybe it's too late, manze. Manigas walisha ink deal yao kitambo, manze. Maybe already wako kwa hiyo slavery as we speak, but who knows, man. Makamanda, they are very talented, very talented. Naonanga watu wakijaribu kuwapunguzia ati hiyo nini yao, hiyo talent yao, ati juu ni ma junior z manze, asa ni wakali manze, ni wakali, mpende msipende. The more they grow, the more they'll be dropping fire and fire. Like au Makamanda, they really got it. Naambianga there's two types of rappers. Kuna ule mwenye ukimsikia tu the way they're rhyming, vile wana flow tu, unajua tu, ah, this nigga got it. Na kuna wale tu wenye unasikia tu, ah, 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 huyo analazimisha. Makamanda ni one of those wenye they really got it and they're getting better with every drop. Like hawa wase wako na really really bright future. Na msisahau ni mayoungin, mayoungin wa kweli, achana na Toxic. Toxic hapa akituambia ako 21, nikaa kuwa na mandevu na madredi 2019. Nikaa picha yake haijaliki ya high school hapo way before COVID, akiwa hapo high school form 4, form 3. Way before COVID, mind you, manze. Lakini wamejaribu kwa channel yake wamescrub ma audio za kitambo, sasa hata huwezi jua amekuwa akirap tangu 2019. So kawe ni passive look at that 21 story, you really buy it. Well, ni sawa manze, hiyo ni, yeah, that's his business. Now Makamanda nilikuwa nawaambia these are real young niggas, like yao si exaggerated. Hata ukiona in their faces unaona tu hawa jamani watoi. Future yao iko bright, they got what it takes. I really hope Sanaa Shamba haiwa rip off, juu pia vile niliona MK vile MK anatreatingi Sanaa Shamba manze, inanifanya nikuwe very suspicious of these people. Kwani hii label wanafanyia nini wasanii manze? Naweza tamani sana akinione hii contract yao majamaa, man. Like, I wish it was that easy to find, man. Kama contract za wasanii wa majuu, unaenda tu internet una scroll scroll tu kiasi unapata. Ka kuna msee anaweza wahi hiyo contract, man, nitumie DM, man. We really gotta check that thing out. Contract ya Makamanda kwa Sanaa Shamba. Sanaa Shamba. But anyway, manze, yeah, it is what it is. MK, the goat. The goat, the most expensive artist kwa hiyo label, well deserved manze. Ukisikia the music, the quality of the music manze, it's worth every single penny. To have him in stage performing those songs, worth it manze, worth it manze. Na hivyo ndio nyi wasanii mnafaa mjibebe. I don't have much to say on this topic. Music Mojojojo will be going out as soon as msee ananiletea hiyo contract ya Makamanda manze. Lazima nijue vile hawa wasee wana move, otherwise Music Mojojojo out. Sijui hata mbona nimebonga na base hiyo nini yote ya mwisho. Out.